Kilicholeta hapa nimekuja kuangalia mjukuu wangu anaendeleaje. Umekuja sehemu ya hatari, lazima tukae na wasiwasi mimi na babu yako, ndio maana nikaja kuangalia huku unaendeleaje.
Ni sawa, kwani babu yuko wapi?
Babu yako nimemtoroka na hajui kama mimi nimekuja huku kwa sababu asingeniruhusu. Nimekuja kuona mjukuu wangu na wasiwasi na wewe.
Lakini bibi, mimi sio mtoto. Unadhani wangegundua kuna mbwa mwingine, mbwa mwitu mwingine hapa, ungefanywaje? Bibi yangu, mimi nakupenda, sitaki kukupoteza. Hebu rudi kule, mimi nitamaliza kazi yangu na nitarudi nyumbani salama.
Mjukuu wangu, laiti ungejua ninavyoumia juu yako, nisingeweza kuvumilia, ndio maana nimekuja kukuona. Vipi, umefanikisha?
Bibi, hapana, mimi sijafanikisha. Yaani mpaka sasa hivi sijui huyo mtoto anakaa wapi, na mimi nimepata hifadhi kwa kina Sofia na babake pia, ila kwa kina Mariam sijapapata kabisa mpaka sasa hivi. Na niko na kiu yangu ya damu, nitaimaliza pale pale nikimuona huyo mtoto.
Mimi ninachokitaka tu kutoka kwako ni wewe kuwa makini, maana najua hujapata damu na nimekuletea cheni yako uvae ili ukiweza kupata hasira iweze kusaidia usibadilike.
Yaani bibi, usijali kwa hilo, mimi ni mtu mzima, siwezi kumdhuru mtu. Hata huyo baba ambaye baba Sofia alinipa hifadhi alinikuta kwenye hali ya kubadilika, lakini kwa bahati mbaya sikumdhuru mimi. Niliona tu mbuzi, nikala mbuzi wa watu, na yeye ndo alivyonigundua kama mimi ni mbwa mwitu, ila roho yake sio mbaya, yeye na mwanae pia wakanichukua wakanipeleka kwao na naishi nao sasa hivi.
Sawa, mimi naondoka, ila hakikisha unawahi kurudi nyumbani ukimaliza hicho unachokitaka.
Sawa bibi, ila mimi nilienda pia mbele ya miungu, na nilivyoenda kule wakaniambia nimalize kila kitu nilichokipanga mimi. Kwa hiyo hata wenyewe wanataka nimalize huyo mtoto. Kwa hiyo mimi lazima nihakikishe hii kazi naifanya.
Sawa, mimi naondoka. Karibu mwanangu, hapa ndo nyumbani kwangu na kusikiliza hayo maswali yako unaotaka kuniuliza kuhusu uandishi wako wa habari.
Hivi ni kweli hapa kijijini mnaamini miungu?
Ndiyo, ni kweli tunaamini miungu, ila mwanangu, kabla hatujaendelea sana, nataka niongee na wewe kitu kimoja.
Mama, kipi?
Ila hakikisha hakuna mtu atakayejua hili.
Sasa huyu mama anataka mtu asijue. Na ajui kama hapa tunaonekana tupo live kwenye TV. Sasa sijui anataka kuniambia nini, au ndio siri zenyewe za miungu. Ila si ndio kazi yangu? Muache tu aniambie, alafu hata kama vikionekana sawa. Sawa mama, hakuna shida.
Unajua kwa nini watu wanakuita wewe Yombo?
Hapana.
Huyo Yombo ni pacha wako. Yeye ni Doto, wewe ni Kulwa, na yuko hapa hapa kijijini.
Unasemaje? Hii inawezekanaje?
Ndiyo, inawezekana kwa sababu mimi ndo mama yenu.
Jamani. Mbona kama mnazidi kunichanganya? Yaani ni kivipi na imekuwaje mimi nipo mjini, huyo Yombo yupo kijijini, na mimi nimefikaje mjini?
Mwanangu, ni historia ndefu, ila hapa kijijini kwetu ukizaa mapacha mmoja lazima auawe kama sadaka ya miungu. Na mimi hapa ni mama yenu, nisingeweza kuua mtoto mmoja nikabakiza mtoto mmoja. Ndivyo nikaamua kumpa mdogo wangu mtoto mmoja aende naye mjini ili wasimuue. Ndo akaondoka na wewe. Na mimi nilijua atakuwa ameshakufa huko kwenye nakaliwa tena mbwa mwitu wa msitu wa Kazimoro. Lakini sikuweza kuwaza kukuja kukuona hata siku moja, ila mimi ndio mama yako.
Yaani wewe ndo mama yangu? Mimi nimekaa kwenye kituo cha watoto wa kuleana huko nikajua mimi sina wazazi, hata wazazi wangu washapata ajali, kwa mama yangu yupo. Na kwa nini unitupe? Kwa nini usingekaa hivyo hivyo na sisi? Kama tukifa wote tufe wote. Wewe ni mama gani?
Hapana mwanangu, sio hivyo. Mimi nawapenda wote, nawapenda wote, ila mwanangu, hebu nijaribu kunielewa. Nisingeweza, ndio maana nikaamua kukupa mtoto mmoja mdogo wangu aendelee mjini. Vipi, mdogo wangu yuko wapi? Huyo mama ambaye alikuchukua kupeleka mjini.
Unavyoniambia mdogo wako yuko wapi mimi sijajua.
Yuko wapi. Ila mimi nachojua niliambiwa nimeokotwa jalalani na nikalelewa kwenye kituo cha masisita.
Sijui mdogo wangu atakuwa wapi, na kama alipata matatizo basi mimi ndo nitakuwa sababu. Sistahili kusamehewa. Nisamehe pia na wewe mwanangu, mimi ndo mzazi. Ungefanyaje jamani?
Basi mama, usijali, mimi sina la kuongea. Siwezi jua yapi umepitia. Naweza kumuona huyo ndugu yangu?
Ndiyo, nitakupeleka kwake.
Nimesahau kuzima kamera na hapa kipindi kiko live. Ina maana watu wameshajua mimi nina pacha wangu, na ndio huyo aliyemtukana madam.
Unawaza nini tena?
Mfanyakazi mwenzangu alikuja kaniambia nimemtukana. Au ndo katukanwa na Yombo.
Atakuwa ndo huyo huyo Yombo. Si unajua Doto alivyokuwa korofi, ni mkorofi, ana mdomo sana ila nguvu hana, na wanakijiji wameshamzoea, hakuna anayeweza kusimama naye kwa kutukana naye, labda umpige.
Basi nipeleke nikamuone ndugu yangu.
Sawa, ngoja nikupeleke ukamuone, kwa sababu pia ana mtoto mmoja wa kike. Mke wake kajifungua juzi usiku na akafa pale pale.
Sawa, twende.
Sasa mkuu, tumesahau kuchukua maji mjini, maana huku yaliyopo ni maji ya visima. Utakunywa hivyo hivyo au?
Yani mimi ninywe maji yanayotoka chini? Wewe unajua chemchemu ya maji yake yatokea wapi?
Hao ni wadudu wanaokojoa chini. Kuna wadudu wengine wapo chini ya ardhi hawaonekani. Ndo mimi ninywe maji ya kimasi chini naumwa mavi. Yani yote ni kula vitu ambavyo havieleweki, siwezi. Lakini bosi, maji halisi ni dawa.
Dawa gani natoka ardhini?
Yani hebu niache, wewe una akili ya kimaskini bado. Hebu nenda kwenye hema langu, chukua ile iPhone 14 Pro Max ile ilete hapa, nivunje, nitoe kioo cha mbele, nikatie kinyuzi cha kwenye suti yangu, maana nimekosa kiwembe. Yani bosi, upasue simu utoe kioo, visu si vipo?
Yani nichukue kisu chenye kutu
nikatie suti yangu ya gharama.
Wewe una akili timamu?
Eti nasikia kesho kuna kikao cha wanakijiji wote. Kuna nini tena? Kuna nini kesho mwenyekiti? Mimi hapa nilikuwa natokea kwa Yombo, ndo nikakutana na mtu wa Saiboko. Ndo akasema kwamba kesho Saiboko amesema kuna jambo la hatari kesho, yatakiwa wanakijiji wote tukutane sehemu moja, ila watoto wote waachwe majumbani wasije kuzulika tukiwa pale uwanjani. Na Yombo kanivuruga bado na nawaza hapa naanzaje kwenda kumwambia tena hiyo habari ya kikao cha kesho. Kwani kumbukumbu zake zimerudi? Kumbukumbu? Kwani Yombo hajitambui? Nimekutana naye mimi kajipakapaka miunga, sijui kichaa yule, kasema nijui, kanikana mara 6. Jogoo kabla hajawika kanikana mara 3. Jogoo baada ya kuwika kanikana mara 3 nyingine. Yaani Yombo ni mwezi mchanga yule, tangu aende kukutana na miungu kashapewa laana yule. Alienda kutukana miungu? Ndiyo, kaenda kutukana miungu tena jana hiyo kile chuma kishavurugwa. Alienda kufanya fujo kwenye miungu kule. Mara ghafla karudi kijijini hana mwili. Nasikia tu sauti, sijui kaponaje ponaje. Aliomba msamaha, sijui niwe na yeye pia ni mchawi. Yule atakuja kupatwa maswaibu yule. Yani sijui hapa ninaendaje kumpa taarifa. Kwani wewe sikakujua? Ndio amenijua. Basi itakuwa kumbukumbu zake zimerudi. Acha mimi niende nikampe taarifa. Yule mwanangu namjua sana yule. Acha niende kwake mimi nikampa taarifa. Nitakuja kukupa taarifa ni kipi kimetokea huko. Sawa sawa.
Sasa huyo ndo mimi. We baba, mbona hauongei? Baba.
Abe?
Mbona hauongei?
Yani nimeshituka mpaka nasikia kizazi kimehamia kwenye moyo, mwili umekufa ganzi, yani nilikuwa kama nimepigwa shoti. Na vyosemaga wewe ni zinduna bahati bukuku, kumbe ni kweli.
Sasa unaogopa nini? Mimi si mwanao.
Mwanangu, mwanangu nyoka. Kwanza nashangaa kwa nini bado nimesimama hapa? Ukanikuta enzi zangu sijaanza kuumwa miguu. Umetokeza tu hivi kama Shivania. Mimi huyo kama Superman. Kwanza hapa najiongelesha tu, akili haipo sawa. Yaani hapa nachokiwaza sijui nawaza nini. Yaani hapa kichwa kimebaki. Yaani usingenishtua na kofi sasa hivi ningekuwa najikojolea. Maana nilikuwa nishaanza kusikia mpaka haja kubwa yataka kutoka kwa mbele.
Yaani mimi sijui nipo vipi, nimejisikia tu nina kitu ndani yangu na sijui ni kipi kimetokea, yani mpaka nikapata hasira, ila kuna kitu kinanituma nitoke usiku huu nikasaidie. Nahisi kama kuna hatari hapa kwenye kijiji chetu.
Sasa unapokaa hapo kuniuliza unataka nikatae ili ubadilike tena unimeze? Yaani mmeamua kunipiga counter attack. Ukikohoa huku kuna mbwa, ukijamba huku kuna nyoka. Mliambiwa hii ni nyumba ya kufuga wanyama. Yaani nashindwa hata la kuwafanya tu. Kwa kuwa nilihakikisha umetoka kwenye tumbo la mke wangu. Najua we ni mwanangu, la sivyo nilikuwa na kuua humu humu ndani bila huruma, ungeuivo ulivyojibadilisha kuwa nyoka.
Kwani badilike tena?
Nyongo nyongo nyongo, nibadilike nyoka. Shika adabu yako, ubadilike ili iweje?
Wewe si hauogopi?
Nani kasema hayo maneno wewe? Yombo gani kasema haogopi? Mimi naotaga usiku wezi nduna bahati buku kujishikilia ubadilike ili iweje? Mshenzi nini wewe? Shivania, tuliza mshono. Nani tena huyo? Nakuja. Na wewe usitoke humu ndani, unanukanuka tu nyoka nyoka, usitoke, kaa humu ndani. Nani wewe? Ah, kumbe familia.
Unanikumbuka sasa hivi?
Kwani nilikuwa nimekusahau? Hata uniamshe saa 9 usiku, licha ya kusikia sauti yako, nikisikia tu harufu ya hizo ndevu zako kama gunia la dagaa walioharibika, najua huyu ni Mzee Komba.
Aha, Yombo bwana, afu nipe heshima yangu. Yaani Yombo, kucheza wote na kukua wote sio sababu ya kuanza kuniambia mimi maneno machafu. Mimi nanuka ndevu. Umeniharibia siku, hujui tu. Tumekutana huko kaniambia unijui. Nimekuja kwa majembe kaniambia unijui. So wewe?
Nimekutana na wewe wapi?
Si nimekutana nao umejipaka maunga.
Wewe una hangover, una mahangover machimpumu ya huku vijijini, tafuta limao lambe utoe hangover. Kwanza mimi kipi kimekuleta hapa?
Alafu mbona kama mikono yako yatetemeka? Kwa shida gani?
Nasikia baridi.
Jua lote hili jamani, baridi, jua lote hili Yombo, kuna baridi gani?
Bwana, sema kilichokuleta. Habari za kutetemeka mikono, kutetemeka makalio hayakuhusu. Niambie kipi kimekuleta.
Nimekuja kukupa taarifa. Kesho kuna kikao cha wanakijiji wote. Nimekuja kukupa taarifa, ila haufai kwenda na watoto wachanga. Wote wanatakiwa kubaki majumbani, maana kesho kuna jambo la hatari.
Jambo la hatari? Au ndo hili analosemea huyu nakini wa humu ndani nakini wangu Shivania? Ndugu zangu, naombeni waweke sawa. Sio mkikuta kwa mfano nimeposti Aladini, mnaanza kukomenti kwenye Aladini kuhusu Mariam. Jamani, hii kazi sio kazi ndogo, sio kazi ya kwenda kuchuchumaa chooni na kutoa vinyesi. Hii kazi ni ngumu. Sauti zote naweka peke yangu. Mkikuta sijaposti mjue kuna mambo yameingiliana kidogo, au kuna vitu, yani kuna vitu havijakaa sawa, au kuna imekosewa au hivi, kwa inabidi nifanye mpaka kesho. Ndio maana ukiona leo sijaweka, kesho zinakuja zote mbili kama kawaida. Hii sio kazi ndogo ndugu zangu, sio kazi ndogo. Kwa hiyo tushukuru na tusapoti kwa kile kinachokuja. Kama unajifanya una mdomo, chukua namba yangu tutukanane. Mimi sitaki mambo ya ajabu ajabu jamani. Ni kazi kubwa, ni kazi kubwa. Kama unaona ni kazi ndogo, fanya wewe, na nawatukana na hamna la kunifanya. Nipelekeni polisi.